Ulipewa pesa?
Nirudishe kwanza niwaambie ukweli.
Ah, ulipewa pesa.
Ai, ai. Hata ai.
Huh?
Ulipewa pesa?
Ulipewa pesa.
Huyu jamaa mwenye alikuwa anataka amuoe bibi yangu ilikuwa tumalize.
Wewe, toa pesa zingine.
Niko na pesa zote zenye nilipewa.
Unaona kwenye ameficha hiyo pesa?
Yako. Kwa hivyo nilikuwa najua si mama yangu, lakini kwa sababu amenilea na hajawahi.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Sasa David, huyu mwenye anasema hapa ni sijui mwenye mama yako alikuletea.
Naam. Naam. Eh.
Hawezi enda saa hii. Saa hii hakuna penye anaweza enda.
Okay.
Lazima kwanza tupate vitu zako. Unajua uko na vitu ambayo hujapata.
Ndio.
Na leo kuna kitu nataka nikupee.
Aha.
Surprise yako kidogo, lazima nikupee surprise yako.
Okay, nitashukuru.
Leo lazima nikupee kitu yako kidogo. Unajua hii tunataka tukianzaga na kitu, kuna kitu unaenda nayo.
Okay.
Sasa leo pia kuna kitu yenye nitakupea.
Okay.
Sasa wacha nilete bwana yake akuje hapa saa hii.
Bwana yake hapa.
Bwana yake namleta. Yeah.
Okay.
Namleta hapa.
Sawa sawa.
Eh.
Arigidi.
Huyo ametoka wapi? Alipeleka ile pesa. Ni kama alipatia ile pesa. Tulituma kwa baba yako kwanza.
Alikuwa
Kwani huyu daktari anamjua?
Kwani anamjua? Kwani anajuana?
Huyu daktari amekuwa ameanza kutuletea makesi huku. Umemwona? Alafu pesa ama pesa amepatiana.
Kuja ukae chini. Huyu ni bibi yake. Si nilikwambia vizuri akuletea bwana yake.
Bana.
Alisemaje? Nilikwambia aje?
Niaje be? Kwani
Wacha, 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 wacha. Wewe wacha, wacha, nataka kae hapo.
nini imenifikisha huku? Babe, ni nini?
Wewe, wacha kuuliza hapa ni nini?
Ah.
Huyu ni nani wako?
Ni nini? Huyu ni bibi yangu.
Huyu ni bibi yako.
Bibi yako?
Na huyu?
Bibi babe.
Unamjua vizuri?
Huyu ni bibi yangu.
Na huyu?
Babe.
Wacha kujifanya hapa. Wacha kujifanya hapa. Tulisema vizuri, tumeleta hapa, tumeleta bwana yake.
Nani? Oh, nimekuja nini huku?
Huyu tumekuleta. Kuna sababu ndio maana tumekuleta. Kwanza nataka wewe ukae hapa. Nataka kukaa pale, kaa pale, kaa pale. Kaa pale. Nataka ukae hapa.
Ala?
Songa. Au usiogope, usimuogope. Songa, songa tu, usimuogope, usimuogope.
Kwa nini?
Wewe uliza hapo ni nini? Wewe, wewe mama.
Bibi.
Wewe mama. Nakuongelesha.
Hey.
Unajua huyu?
Hata sijai muona.
Umjui? Uko na hakika umjui?
Simujui.
Huyu ndio mama yako mwenye ulikuwa unasema nimwachie mama yako.
Be.
Eh.
Huyu ndio mama ambaye ulikuwa unasema ni tumwache. Huyu. Huyu ndio mama yako ulikuwa unasema tumsamehe.
Ati.
No, huyu. Huyu ni bibi yangu huyu.
Huyu ni bibi yako.
Eh.
Kama ni bibi yako unajua alikuwa bibi ya huyu.
Ah.
Kai.
Babe, kuja. Ha, ati bibi ya huyu.
Eh.
Ni bibi yako aje na huyu mama alimchukua akampea huyu.
Bibi yako, mbona hiyo inatoka wapi?
Eh. Kabisa.
Babe, kuja.
Unajua kitu alifanyia huyu mama?
Mi hata sielewi, sielewi kwani ameolewa na mabwana wangapi?
Kwani alifanya?
Huyu ndio bwana yake.
Kwani huyu alikuwa nani amemuoa?
Haya.
Huyu alikuwa amemuoa. Na
Mbona?
Huyu
mama yake ndiye huyu mama ndiye alimleta.
Basi huyu ni bibi yangu sasa huyu.
Ni bibi yako. Tunajua vizuri ni bibi yako.
bibi yako.
Tunajua vizuri. Ni deal gani mnafanya na bibi yako?
Na kuna deal tunafanya na bibi yangu. Huyu ni bibi yangu.
Bibi yako anafanya kazi gani?
Bibi yako si umesema umekuwa na
Nimekuuliza swali. Bibi yako anafanya kazi gani?
Eh.
Hana kazi.
Ha?
Bibi yangu hana kazi.
Hana kazi.
Yes.
Oh.
Kwani alisema?
Wewe nimekuuliza bibi yako anafanya kazi gani? Hizo nyumba ambayo
Eh, hiyo ndio useme, hiyo ndio kitu ya maana.
Kwani mbona umeuliza hivyo?
mmejenga ndio nakuuliza, penye mnaishi ni nyumba ya nani?
Ni nini imefanya uulize? Mbona umeuliza hivyo kwanza?
Nimekuuliza juu, si mko na pesa siku hizi?
Eh.
Mko na pesa, mko na nyumba, mnalipa nyumba hii?
Ah, pesa hiyo usiongelee, ni zangu. Hizo ni za family.
Wewe unafanya kazi?
Mimi nafanya kazi zangu, lakini usiniulize kazi yangu.
Unafanya kazi gani? Nimekuuliza unafanya kazi gani? Na mimi usinijibu vibaya, nitakufanyia kitu mbaya. Mama.
Ah.
Mama, nitakufanyia, unajua vile nitakufanya na huyu.
Ah. Ah.
Nimekuuliza vizuri, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya shughuli zangu, niko na shughuli zangu.
Ni shughuli gani unafanya?
Eh.
Unafanya shughuli gani?
Mimi sina shughuli ya kusema ya mbaya. Mimi nafanya shughuli zangu za kutafuta hela siku asubuhi, mchana nafanya shughuli zangu hivi na hivi na hivi.
Ya kuiba mali za watu, si ndio?
Sina si kuiba
Wewe uko na bibi na unafanya biashara na bibi, si ndio?
Ah. Okay.
sasa si unajua ni bibi yangu, lazima tufanye shughuli zetu na bibi yangu.
Shughuli ya kuiba watu pesa.
Sijasema shughuli za pesa za kuiba pesa watu.
Wewe mama.
Ah.
Mbona umechunguza sana bibi yangu?
Wewe mwanamke na kuongelesha.
Babe,
Na mimi mkitaka kunyamaza hivyo, nitawafanyia kitu mbaya. Wewe huyu ni nani wako?
Sema, sema, sema ukweli.
Beatrice, huyu ni nani wako?
Eh.
Eh?
Mimi siitwi Beatrice.
Unaitwa nani?
Huyu ni mke wangu.
Nimekuuliza huyu ni nani wako?
Sema ukweli.
Ah, mjibu.
Ha?
Sema ukweli.
Naulizwa anafanya shughuli gani?
Janet, huyu ni nani?
Tangu watu waletwe kwa hii boma ni maswali tu tunauliza.
Kwani nini?
Wewe nimeuliza swali mama. Janet, huyu ni nani?
Amekwambia yeye ni nani?
Na mbona hataki kusema?
Amekwambia yeye ni nani?
Inafaa ndiye aniambie ama wewe ndio nimekuuliza?
Eh, si wewe ndio umemleta, si umuulize.
Unajua wewe nitakufanyia kitu mbaya. Sawa.
Ah, babe, mwambie, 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 mwambie.
Usinishtue hata kama wewe ni mtoto wa mganga. Mimi mganga hawezi nistua.
Ah.
Sawa, hata kama ni msichana wa mganga, mimi huwezi nistua.
Hiyo imetoka wapi hizo?
Ajua wewe ni daktari.
Kwani bibi yako si bibi yako si babake ni mganga?
Zimetoka.
Kama nadhania sijui.
Babe, mbona unakubali uitwe mganga?
Mimi sijimuulize ndio huyo.
Bibi yako si babake ni mganga?
Ni nini imetokanaje?
Si babake ni mganga?
Ha.
Sasa anajifanya
Si
Daniel siku hizi amekuwa
ajui.
babake ni mganga?
na marafiki wengine, tunaletewa kwa boma marafiki.
Eh. Hiyo anajifanya hata ajui.
Hata kuna mwingine anakuja tu saa hii.
Si babake ni mganga?
Basi.
Eh.
Au nadhania sijui. Hakuna vitu mimi sijui.
Wewe ushapatana na yeye?
Najua everything.
Unakubali ushapatana na yeye?
Mganga.
Wewe unajua babake ni mganga?
Mganga.
Yes.
Babe, unakubali aitwe babako
Daktari anajua.
Kama ana nguvu, sikiza, kama ana nguvu ha?
mganga? So yeye ni mganga? Okay. Ah, sawa, ongea, ongea, ongea. Ongea.
Ya huyo babake. Mwambie afanye kitu kila kitu ama akutoe hapa, kurudishe penye umetoka.
Kama?
Kama kuna nguvu ya babake.
Kwa sababu si mganga, hata
Huyu ni mganga.
Sasa mwaita bibi yangu mganga. Babe, unakubali.
Huyu ni mganga, acha kusema. Sikiza. Sasa kitu tunataka hapa.
Unakubali uitwe.
Eh.
Kitu muhimu sana wewe, kitu yenye tukuleta hapa. Tunataka mali ya huyu kijana. Mama, tulia.
Mali yenye ziko wapi? Ah.
We mama, umesema huyu umemtumianga pesa kila siku. Ulikuwa unamtumia pesa ngapi?
Zile Daniel amenitumia.
Madhi.
Ndio.
Kijana wako alikuwa anatumia pesa, si ndio? Hizo pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Eh.
Hizo pesa nilikuwa napatia Janet aende kufanya vitu zake.
Uh-huh.
Vitu gani?
Vitu gani? Si uongee tujue ni vitu gani.
Biashara zangu.
Tu biashara.
Biashara. Alikuwa amefungua tu biashara mahali.
Biashara haina jina.
Wewe ulikuwa nikuulize swali, wewe ulikuwa unajua
Sasa kama mtu ako na biashara zake anakuja kufuatilia.
Eh.
bibi yako alienda mahali.
Anafanya biashara zake, anaendelea na biashara zake.
Biashara gani?
Biashara za kawaida za kutafuta pesa.
Sasa ulijua vizuri bibi yako alitafutiwa bwana mwingine.
Ah. Zimetoka wapi?
Kwani huyu bibi ako na mabwana wangapi?
Hiyo hata zimetoka. Wewe mimi alafu nikubali nikuje na nisema ni bibi yangu sasa.
Sasa ndio hiyo ndio mimi nakwambia.
Sasa ni bibi yako na ulikuwa unajua kona huyu?
Wapi?
Ulikuwa unajua kama huyo?
Wewe ni bibi yangu. Ah, sijui.
Na unajua tuliona message zako.
Ya
Tulikuwa
Ulikuwa unamtumia.
nani?
na yeye na mtoto mmoja, si ndio?
Niko na mtoto mmoja na yeye.
Na tuliona message zake na wewe za bibi yako.
Kabisa.
Ama you're just pretending, unadhani hatujui?
Huyu.
Kabisa, kabisa huyo.
Huyo message zako ukimwambia asikupigie simu
Tulisanitize. Eh.
Lakini hizo ilikuwa za kitambo hizo.
juzi.
Za kitambo hizo.
Juzi.
Si kitambo.
Hakuna kitu ya juzi.
So hata hiyo ya kitambo ulikubali akicheat.
Sasa mnakuja mnataka mnilazimishe vitu yenye ziko.
Ulikubali akicheat.
Hakuna kitu ya juzi. Sasa wewe ulikubali tu afikiri hizi vitu.
Hakuna nani anakubali bibi ya mtu achiti?
Tuliona message ukimwambia, akikwambia usinipigie simu saa hii niko na yeye.
Eh.
Kulikuwa na shida na yeye. Yeah.
Daktari, tunataka kujua ukweli.
But sasa
Wewe nakuuliza mara ya kwanza. Ni ukweli ulikuwa unajua bibi yako anatembea na mwanamume mwingine?
sikuwa najua.
Uko na hakika?
Niko na uhakika.
Na mbona hujamkasirikia?
Sikuwa kwanza bibi.
Ukisikia, si umesikia? Mbona hujakasirika? Wewe uko tu sawa.
Sini, sikiza. Wewe umeuliza mbona nilikuwa najua kama bibi.
Si ndio nimekuambia? Ama si umwambie.
Bibi yako alikuja kwangu na tayari alikuwa ameshaonyesha nia kwamba tuoane na yeye.
Kutafuta nini? Na wewe. Na wewe.
Na yeye.
Ni
Babe, ni hivi.
Eh.
mimi niliamua ama ni wewe uliamua?
Ah.
Hata kama niliamua, mbona angekataa? Kama alikuwa mtu straightforward.
Mbona babe nifanya vitu kama hizo?
Huyo si mtu straightforward.
Hiyo ni
Huyu ni bibi ya kila mtu,
Eh?
mbona kufanya hivyo?
huyu ni bibi ya kila mtu.
Na alikuja kuniharibia ndoa.
Wewe na wewe gani?
Nyamaza,
Bibi ya kila
Eh?
nyamaza, wewe
mtu kwa barabara.
Eh.
Mbona
nyamaza.
Wapi?
Kila
vitu kama hizo?
Kila mtu kwa barabara ni wewe
mtu.
Wewe
Eh?
ulipita kila mtu.
ulishaifanya nini? Nyamaza kwanza.
Kiti ya matanga.
Ni wewe ulipita kila mtu.
Ashakuwa
Bibi ya huyu, bibi ya huyu, bibi ya ule, bibi
Kila mtu anakalia. Eh.
Ulipita kila mtu.
ngoja nielezee. Ashakuwa bibi ya mtu.
Na
Kila mtu.
bibi ya kila mtu.
si ndio huyo bwana yake?
Ni
Eh.
Si alikuwa bwana yake.
bwana, wewe ni bwana,
Mama yako, huyo
Hatukuoana, hatukuoana.
ni nani?
mama ya huyu ndiye alimletea.
Wewe ni kijana yako?
Huyo ni kijana yangu.
Aha, alafu mkakutana na huyu?
Huyo ni kijana yake.
Eh, muulize.
Babake ndiye alimpea.
Sasa mahali tulikutana ni mimi tunajua na Janet.
Mwambie mwambie kitu kilifanyika.
Babe, nini hivi nini bana? Mbona sielewi?
Mwambie vile walipata. Nyama wewe, nyamaza, nataka huyo
Mbona si kama sielewi?
Kibabe, sasa unatuitia nani babe hapa?
mama.
Kwa sababu ni bibi yangu.
Madhe, mwambie nini ilifanyika.
Huyu bibi yako ni mchawi.
Wewe unamwita bibi yangu
Mimi si mchawi.
Ni
mchawi?
Bibi yako ni mchawi.
mchawi, sio uongo.
Umechezwa, umechezwa kijana,
We na we nyamaza, na we nyamaza.
Bibi yako ni mchawi.
We
umechezwa,
Mbona we nyamaza, ilikuwaje?
nyamaza. We nyamaza.
imechezwa.
Bibi yako ni mchawi.
Mbona ukajuaje ni mchawi?
Sawa. Mimi najua everything.
Ah?
Unajua vile umefika hapa wewe?
Sijui, sijielewi.
Hauelewi, si ndio? Sasa nikikwambia kitu uniamini. Unajua vile umefika? Wewe mama.
Ah.
Huyu anajua vizuri huyu alikuwa na bwana. Ama nikufanyie ile kitu. Mwanaume pia ataongea. Mama anakuuliza swali. Wacha kujifanya wewe pia. Mara ya kwanza unajua vizuri bwana yako, bibi yako alikuwa anatembea na mtu. Mwanaume. Mara ya pili, unajua vizuri bibi yako alikuwa anatembea na mtu. Mara ya tatu, unajua. Nikuulize swali. Kuna vitu naona kama uko nazo, nazitaka.
Pesa? Pesa.
Kuna pesa? Mbona unasema pesa na sijasema? Mimi nasema tu kuna vitu yenye uko nazo. Mbona unakimbilia pesa?
Au unajua mimi nafanya biashara.
Lazima umeshika.
Mimi ni mtu wa biashara.
Wewe ni mtu wa biashara biashara. Sasa biashara sawa, sikatai.
Biashara zangu.
Sasa mimi kuna pesa ambayo nataka hizo yenye umesema. Nataka pesa uko nazo.
Pesa zangu.
Wewe uko na pesa?
Daktari, hao watu wanaongeongea nini?
Niko na
Daktari, hao wanaongeongea nini?
Watu wana discuss maneno ya pesa yenye ulipeana jana.
Wewe ulipewa pesa jana?
Si uko na pesa?
Sina pesa, sina pesa.
Wewe.
Pesa za?
Si ulipewa pesa jana?
Nani alinipatia pesa?
Wewe mama, jana ulipatia huyu pesa?
Sina pesa. Nani amenipatia pesa? Za biashara zangu ama?
Bibi yako si alikuletea pesa jana?
Kuna pesa nilipewa.
Hawa ni kama kuna kitu wanaficha.
Hakuna pesa nimepewa.
Eh?
Nani?
Kuna pesa wanasema kuna pesa
Nyinyi.
Hakuna.
nilinipatia.
Kuna.
Bro, ulipewa pesa? Ulipewa pesa?
Ulipewa pesa?
Nipe hiyo recording.
Ulipewa pesa?
Daktari, mnisaidie hiyo recording. Ulipewa pesa?
Mama, leta hiyo recording.
Ah ah, tuombe huyu.
Leta hiyo. Ulipewa pesa?
Ha?
Ulipewa pesa?
Nirudishe kwanza niwaambie ukweli.
Ah, ulipewa pesa?
Ai, ai. Hata ai.
Hmm?
Ulipewa pesa?
Ulipewa pesa?
Ara.
Ulipewa pesa?
Nifanye rudisha nikaa vizuri.
Utasema ulipewa
Ndio
Ah,
pesa?
nimekuuliza kuna pesa nilipewa?
nitawaambia ukweli. Nitawaambia ukweli.
Kuna pesa ulipewa?
Ah, kuna pesa.
Ha? Mhm. Kuna pesa
Ah,
Ulipewa pesa?
ulipewa?
kuna pesa nilipewa. Ai, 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 ai.
Daktari, mtulize atuambie ukweli.
Daktari, ai, ai, ai.
Arigi Singh. Amka. Amka tuambie ukweli.
Bro, hapa ni kubaya. Lazima useme ukweli.
Ukae hapo chini. Kaa hapo vile umekaa hivyo. Wewe sasa ukae kwa kiti.
Kuna pesa ulikuwa umepewa jana?
Kuna pesa ulipewa? Usiangalie mtu.
Kuna pesa? Ai. Kuna pesa nilipewa. Ai, ai. Daktari.
Yaani kiatu moja imetoka.
Ai. Ah.
Kuna pesa ulikuwa umepewa jana bro?
Kuna pesa ulipewa?
Kuna pesa nilipewa.
Nani alikupea?
Nilipewa na mke wangu. Mke wangu alinipa pesa.
Mke wako mgani huyu Janet?
Mke wako mgani?
Alinipa wakiwa na
So huyu mama unamjua?
Mimi.
namjua.
Aha.
Mimi.
Mimi nilikupea pesa wapi?
Eh.
Sana sana.
Si hatuna pesa.
Walikupea pesa?
Atupe hizo pesa.
Kuna pesa nilipewa.
Ametumia. Ulikuwa ufanyie nini?
Ulikuwa ufanyiwe nini?
Ai. Hiyo pesa ilibidi nipelekee babake huyu.
Akafanyie nini?
Ulipeleka?
Nilijaribu kupeleka alafu ilikuwa nataka nimfunge huyu.
Ikashindikana.
Ndio asiendelee na ndio hiyo maisha yake ielekee kuharibika kabisa.
Eh? Mungu wangu, Mungu wangu.
Hiyo na hiyo mambo
Kabisa kabisa.
Yeah.
ya kumfunga nani alikwambia?
Nasikia.
Sasa ni mamake.
Mamake alisema muende umfunge.
Eh?
Mamake alisema huyu mtoto si wake.
Mama nasema
Ai.
Daktari, ni ukweli mtoto si wake?
nini?
Mama alisema mtoto si wangu. Ah, mkaribu.
Huyu anasema nini?
Daktari, ni ukweli?
Ni ukweli.
Eh?
Ni ukweli.
Nasema nini?
Huyu mama, huyu mtoto,
Hiyo pesa, hiyo pesa imenitesa.
huyu si mamake, huyu sister mamake mkubwa.
Ai.
Eh?
Huyu sister mamake mkubwa.
Si hajamzaa kwa tumbo. Huyu mama anafanya nini kwake?
Huyu anasema
Ako na watoto wake wamezaa.
Yeah, huyu mama watoto wake wanaendelea vizuri, watoto wake wana pesa.
si mtoto wake. Ai.
Wengine hadi wako nje.
Aha.
Huyu mama watoto wake wengine wako hadi nje.
Mhm.
Hata kuna mwingine ndiye alirudi hapa juzi juzi kutoka nje. Huyu mama.
Hizo
Sasa yeye kwake iko vizuri.
Ni ukweli mtoto si wako umezaa?
Ni sister yake alikufa.
Si wangu, niliachiwa na dada yangu
mamake alisema si wake.
Na kwa nini unamfanya hivyo?
akiwa mdogo.
Ndio maana hiyo mateso yote.
Mbona unafanya hivyo?
Daktari, huyu amejengea huyu, ndio maana amejiweka kuharibu boma ya huyu.
Yeah.
Unajua sikuwa na otherwise Daniel.
Huyu sio mama.
Ai.
Juu sikuwa na mtoto anaweza nisaidia, ni wewe tu.
Na daktari amesema.
Mama sema kitu inafanyika ni hivi. Kazi ya Daniel anafanya ni kubwa kuliko mwenye Kijana yake anafanya majuu. Sasa hiyo ndio penye leta shida. Aliona kama Daniel ataenda juu sana kushinda kijana yake. Juu alishaanza kushinda kijana yake. Si hivyo ndio ileta shida.
Ni kweli.
Kijana yake si alirudi juzi.
Eh.
Sasa hiyo ndio ileta shida. Mama hataki huyu aendelee.
Sasa wacha niulize bro. Hizo pesa ziko wapi?
Niko na hizo pesa.
Aya, zitoe.
Toa.
Toa.
Toa pesa.
Amuka utupe hizo pesa.
Toa, toa, toa.
Simama uamuke utupe hizo pesa.
Nini shida ya
Mulisema Mungu mpea pesa. Sasa akitoa pesa, si amuke peana pesa.
Tupe pesa tafadhali.
tulimwambia ilikuwa anakaa na pesa ya
Toa pesa. Wacha kuangalia watu bwana, toa pesa.
Pesa.
Toa.
Achukue hizo pesa tupe vizuri.
Utazipea pesa vizuri.
Nakupatia.
Toa, toa, toa zote.
Alinipatia nusu milioni.
Aha. Half a million.
Toa.
Upeleke wapi?
Peleka kwa mganga babake bibi yangu. Nikamali.
Sasa unajua babake bibi yako ni mganga.
Alisema like ni hivyo anafanyanga hizo vitu.
Si amuke mpea.
Hatukumpatia. Ilikuwa tumalize penye bibi yangu alikuwa ameolewa. Huyo jamaa mwenye alikuwa anataka amoe bibi yangu, ilikuwa tumalize.
Wewe toa pesa zingine.
Niko na pesa zote zenye nilipewa.
We, ona kwenye ameficha hiyo pesa.
Pesa zote niko nazo.
Si nikwambia kuna
Pesa yenye nilikuwa natuma.
Direct.
wanaume na kuna vijana wanaume. Huyu ni wanaume, huyu ni mwanaume kweli.
Yaani pesa unaficha kabisa.
Hizi zote ni pesa.
Tunampatia pesa alafu anakuja kutoa mbele ya watu, mbele ya Daniel.
Pesa
Ndio hizi, ndio hizi, ndio hizi.
1,
Ndio hizi.
2,
Ndio hizi. Ndio hizi.
3, 4.
Ndio hizi zote.
Sikupeleka kwa mganga.
Tano.
Hii ni tano.
Ndio hizi.
Kwa nini hukupeleka?
Mbona hukupeleka?
Ilikuwa tumalize
Na mbona hukupeleka? Kushindikana.
Wewe hata ni mwanaume sasa.
Kushindikana, si ndio?
kule singeendelea vizuri.
Hii.
Kiliharibika huko mbele. Penye hata nilienda kwa mganga babake, kila naambiwa tu hivi, ai, kila kitu ni mbaya mbaya.
Kuliharibika aje? Babake alikwambia hivyo?
Haziendani maneno, haziendi vizuri kwangu.
Ni kwa sababu amekuja kwa daktari.
Kwa sababu penye wamefika, mimi ni daktari. Sasa
Daktari ndiye ameharibu kila
Pesa
hakuna kitu imefanyika.
kitu.
zote zenye
Mimi ni daktari, sawa? Na mimi harakati ambayo nilishaona huyu, nilianza kuangalia mambo zake.
Huyu hata ni mwanaume. Ama ni mwanaume. Hata afadhali
Ndio maana hakupunguza.
Yaani mama anatetea huyo kijana kwa sababu si wake.
Mama, wewe mama.
Mama, mbona ukanifanya hivyo?
Mama, nina swali. Ulipatiana hizi pesa?
Naona sasa ndiye anasema saa hii.
Huh? Wewe, mama alikupea hizi pesa, si ndio?
Mama alinipatia.
Mama, ulipatiana pesa ya nini? Ha?
Wacha kuniangalia, unaangalia nani?
Sasa hataki kuongea.
Mfano wa mwanaume wewe.
Na kwa nini unachukua pesa za uko na vijana wako, mbona usiwaombe pesa?
Mbona vijana wako huwezi omba pesa?
Daniel ndio umeona.
Sasa mama
Daniel ndio unataka umalize.
Amepeleka kwa mganga.
aliniambia si kijana mtoto wake.
Daniel, hizi ni pesa zako.
Naam.
Si ndio?
Hii ni pesa yangu nimekuwa nikitumia mama akisema anahitaji usaidizi, anahitaji usaidizi. Namtumia pesa ili nihakikishe anakaa vizuri, hateseki, maisha yake anaenda vizuri kama mama.
Sasa
Ilikuwa inapeleka mahali kusaidia.
Madhe, nataka kukuuliza swali. Mbona ulichukua pesa ukapeleka kwa mganga?
Sasa angalia vile anazungumza.
nimerudi vizuri sasa.
Ndio tukae vizuri, lazima pesa ipelekwe huko.
Sasa tunastuka.
Mkae vizuri na nani?
Sasa unasikia ati ndio tukae vizuri.
Wewe, babako ndiye alikutuma uchukue hizi pesa upeleke?
Nasikia. Naona hata aibu kuangalia huko.
Wewe, Madhe, kama mtu asema ukweli, nataka uongee
Sema ukweli.
Wacha kuniangalia, wacha
vizuri tuone vile tuongee na huyu kijana wako.
Sema ukweli
kuni point wewe. Unaambia nani asema
Madhe,
Sema ukweli.
ukweli?
Aseme ukweli, aseme ukweli.
utasema ukweli ama utaongea?
Wewe hata ni mwanaume ama ni mfano wa mwanaume wewe?
Aongee.
Ah.
Huyu hana makosa. Unaona bwanaka hana makosa. Ni maombi zangu ndio zimeshika hizi pesa zako. Wewe una makosa.
Mimi nang'ang'ana nikifanya kazi.
Si unapatianga pesa, unapewanga na unapelekanga.
Napeleka na kwa kule kwa mganga babake sasa huyo.
Unapelekanga, si ndio? Unapelekanga, si ndio?
Aziendangi vizuri, maneno haiendi vizuri.
Ah, lakini kitambo ulikuwa unapeleka.
Naenda napelekanga pesa mingi.
Lakini hizi ndio zilikataa.
Hii ni zile zilikataa peke yake.
Sasa makosa yake ni gani?
Zilikataa kabisa.
Makosa yake ni gani kama anasema, si unasema unapelekanga? Si unapelekanga pesa kila hizo zingine?
Apeleka kwa babake. Apeleka kwa babake kila wakati. Pesa zinaenda kwa babake kila wakati. Ni vile hizi sasa imekataa kabisa. Zilienda, babu akasema hapana, maneno haiendi vizuri huko. Ni kwa sababu
Sawa. Sawa. Sasa Madhi,
ai,
nyinyi wawili. Plus yeye pia aende tu, si ndio? Na hao mama yao.
hapana.
Nyinyi watatu. Kwanza Riziki, chukua ile mic. Kuna pesa nataka. Nawapea leo. Kesho nataka muende kwa bank, kuna pesa yenye mko nayo kwa bank. Mrudi nayo kesho.
Ndio.
Sawa. Sasa hizi hakuna kila kitu tutasikia.
Mm.
Ikiwe ni msamaha, ikiwe
Mm.
Sina pesa zingine.
ni nini, hakuna kitu tutasikia saa hii.
Sina pesa zingine.
Mm.
Vile nimesema hivyo.
Ndio.
Amkeni mtoke na muende kabisa.
Watoke, watoke waende.
Kurudi yenyu ni kurudi hapa kuleta pesa yenye mko nazo kwa banka.
Mm.
Hawa
Shika, we plus bibi yako, shika mkono ya bibi yako.
Daktari, unataka walete hizo pesa lini?
Kesho wawezi toa hizo pesa, nazifungia, hakuna
Na uzifunge wasiende kutoa.
wanajua, wanajua, wanajua kuna pesa.
pesa watatoa. Unajua nini? Sio wako nazo.
Si hata
Amkeni.
Mimi sina.
wajui wako nazo.
Amkeni mwende, chukua kiatu yako. Chukua ile kiatu, vaa ukienda. Chukua kiatu ndio ile.
Sasa mimi sina.
We, hebu kuja, kuja, kuja kwanza. Kuja. Kuja. Songa hapa. Wewe ushavaa viatu, vaa viatu.
Na waondoke kwa nyumba ya Daniel.
Shika hiyo mkono.
Msipoondoka tunawakujia kwa nyumba ya
Na mjue
Hatuwataki.
vijana wako.
Madheo, unanisikia?
Waende kabisa.
Watoto wenyewe ndio unatesa, lakini wako umeweka vizuri.
Leo utoke kwa hiyo nyumba.
Hauna
We.
Sasa.
Leta mkono yako. Shika bibi yako. Shika hii mkono.
Acha kumshika. Unanishika kama nani?
Mshike ni bibi yako.
Wakwende huko.
Niache.
Endeni.
Hapa na mwanaume wewe.
Mshike mkienda.
Tokeni, tokeni muende.
Endeni, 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 endeni.
Pesa za wenyewe.
Tokeni muende.
Fuateni huku. Wewe barabara ni huku.
Pesa za wenyewe ndio wanategemea. Waone waizi.
Namsaidia mama nikidhani nasaidia mama, kumbe amejaa
Endeni.
Mumekuwa kama kupe, endeni kabisa.
mambo ya uchawi tupu.
Mnakunywa damu za wenyewe.
Kumbe pesa wanapeleka kwingine pesa wanafunga
Waone hata adabu hawana.
Daniel, huyu mama mwenye anakutesa mpaka anakufunga nguvu za kiume, kumbe si mama yako.
eh? Eh.
Na wewe pia, wewe mbona huku kwa nilikwambia
Nimeteseka muda mrefu. Thank God nimeanzia kwako. Sanitization ndio ilitusaidia kama tunga na daktari.
na nikuulize swali. Mbona hukumwambia Rizy P? Juu mimi nilikuwa najua. Mbona hukumwambia Rizy P vizuri ati huyu mama sio mamako mwenye amekuzaa?
Sasa unajua daktari, ni ile unaona amenilea, amenisomesha mpaka kufika huu kubwa, nikaona ni mama tena dada ya mama yangu.
Ama ulikuwa unadhania hatutajua?
Kwa hivyo sina tashwishi yoyote kwamba anaweza nilea.
Na nikuulize, kuna kitu nimeona kwako.
Naam.
Nimeona kama kijana yake mkubwa ulichukua ukapeleka pale Amerikani.
Mm.
Ni ukweli?
Nilimchukulia mtoto nikampeleka
Alimpeleka majuu.
Majuu.
nilimpeleka UK penye mimi niko na akapata kazi na anafanya kazi nzuri sana, pia anapata pesa, lakini nikaona huyu ni mama ambaye alinilea, nisimwachilie.
Na sasa vile mtoto wake alirudi, mambo ilikuwaje?
Sasa unajua mimi huwa sifuatilii sana mambo ya mtoto wake, lakini kile mimi nafuatilia kwa sababu alinilea na akanisomesha na nikamchukulia kama mama.
Sasa unaona wewe umemchukulia kama mama.
Ndio sababu alitoka. Kitu kinachonishangaza, hatakangi kutoka kwa nyumba yenye naishi na bibi yangu na watoto.
Na si kijana yake kuna pesa
Nimemjengea kwake, ako na pesa na mimi humtumia pesa na hata ushahidi wake. Si umeona pesa ndio hii. Sasa mimi humtumia pesa badala atumie kwa matumizi mazuri, yeye anapeleka kwa waganga.
kwa mganga. Sasa unaona hataki, unaona wewe, unajua kwenyu naona kama wewe mamako alikuzaa peke yako.
Hii pesa ni kidogo. Naam.
Wewe ni mtoto peke yako. Si ndio? Wewe ndio first born, wewe ndio last born. Juu mamako alikuzaa kama anaenda alikufa kama anaenda kukuzaa.
Ndio wakati alijifungua tu hivi, mimi nikichukuliwa na madaktari kupelekwa nasari, naye mama yangu akakata roho.
Na ulirudi aje ukajua huyu hakuwa mamako really?
Sasa unajua nini mama wa kuzaa mama yangu, yani nyanya yangu, ndiye alikuja kabla akata roho, kabla aondoke duniani, ndiye aliniita akaniambia kuna siri moja nataka nikuambie, lakini ikuwe ni ya maisha yako peke yako.
Shosho yako. Peke yako.
Ndiye akaniambia huyu anayekulea ni dada ya mama yako, lakini mama yako mwenyewe alishatangulia mbele za haki, lakini akikulea vizuri usimuonyeshe wala usimdharau, mchukulie kama mama yako.
Mamako. Usimdharau. Kwa mama yako.
Kwa hivyo nilikuwa najua si mama yangu, lakini kwa sababu amenilea na hajawahi fanya kitu kingine kibaya mpaka wakati nimefika mtu mzima, nilijua ni mama yangu na nikamchukulia kama mama mzazi, na hivyo ndivyo tulivyo.
Kukufanyia. Mzazi. So unaona hata.